Birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tena
Happy birthday
kanisa kwa ujumla, ngoja twende.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ongeza makofi kwa ajili yao.
Happy birthday to you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndo MC mwenyewe. Amina.
Hallelujah.
Haya. Ninaomba haya. Who can read English?
Yes.
Can you? Just come. Okay. Read for us there. Uh-huh.
Team July and August.
Ongeza makofi kwa ajili yao. Aha. And here.
Happy birthday.
Amen. Piga Yesu makofi kwa ajili yake. Team July and August. Happy birthday. Sasa jamani, tunawapenda sana. Jamani, mnawapenda mwapendi?
Tunawapenda.
Wanaowapenda piga makofi na vigelegele. Yeah. Sasa hii keki bwana, tunamshukuru Mungu pamoja na nyinyi wote mliozaliwa mwezi gani? Mwezi wa 7 na mwezi wa 8. Tunaamini ya kwamba mnapokwenda kula hii keki ifanyike ukombozi kwenye maisha yenu.
Amen.
Keki hii ifanyike nguvu kwenye maisha yenu.
Amen.
Iwape miaka ya kusogea tena mbele zaidi.
Amen.
Mwaka ujao tufurahie pia pamoja na nyinyi. Mnapokula hii keki hakuna atakaye kwenda kupata matatizo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama magonjwa yalikuwa yanakunyemelea kwenye mwili wako, baada ya kula hii keki tu, kwa sababu imetoka madhabahuni, magonjwa yatakoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna udhaifu utaondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunatamka sio keki tu ya kawaida kwa ajili ya birthday kama birthday nyingine, ni kwa sababu imetoka kwenye nini? Kwenye madhabahu. Kwa hiyo imejaa upako wa kimungu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya keki hii. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya watu ambao uliwapa neema ya kuingia duniani mwezi Julai na wengine ulipa neema Bwana ya kuingia Agosti. Wote kwa pamoja Yesu, ninakushukuru kwa ajili yao. Wanapoenda kula hii keki, ikafanyike baraka kwenye maisha yao, ikafanyike uzima kwenye maisha yao. Natamka mema yakawajilie. Asiwepo mtu hata mmoja atakayeugua mara baada ya kula hii keki. Asiwepo hata mtu mmoja atakayekutana na mikosi wala baraa kwa jina la Yesu. Natamka keki hii ikawe ni keki ya ushindi kwa kila mmoja ambao wote wamezaliwa hii miezi ya Julai and August. Baba pokea, Baba pokea, katika jina la Yesu Kristo. Baba nimeomba, Baba nimeamini. Amen.
Amen.
Ongeza makofi kwa ajili yao. Sasa tunataka wakate keki, si ndio hivyo? Wakiongozwa na Pastor Materere. Amen. Alafu na Elisa, sawa? Ina maana Elisa na Pastor Materere watashika kisu kimoja, sawa? Alafu watakata nini? Watakata keki. Na baada ya hapo tutashangilia kama wote, sawa? Haya, Elisa na Pastor Materere, naomba mchukue kisu.
Ninakushukuru.
Subiri kwanza. Haya, tutahesabu 1, 2, tutapiga makofi kwa ajili yao. 1, 2, 3. Amen. Safi sana.
Nakushukuru kwa kuwa mwema.
Amen, amen, amen. Sasa haya, mbarikiwe sana. Mwanda keki, enda katakata sasa. Pastor Mateo ataharibu. Maana mtu mwenyewe amekata keki na mke wake si miaka gani iliyopita huko. Sasa jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kwa kufanya haraka haraka, sawa? Mama Apostle njoo. Alafu utawarisha wote na mimi nitalisha wachache. Sawa?
Na baada ya hapo keki itawekwa wapi? Pale nyuma. Wapi? Hapo. Alafu kila mmoja atakula nini? Atakula keki. Haya. Sasa wape wale, alafu mimi niwabariki sasa. Au wanilishe, walishe kwanza, alafu mmoja wapo atanilisha.
Mwema,
Kwa maana fadhili zako za milele.
fadhili zako za milele, ninakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele,
Tunakushukuru, tunakushukuru kwa kuwa kwa maana ika tunakushukuru, tunakushukuru kwa kuwa, kwa maana zako za milele.
kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele,
Haya, haya, sasa anaanza kuwalisha watumishi wa Mungu. Haya, 1 2 3, twende. Kameramani yuko wapi?
kwa maana fadhili zako za milele, ninakushukuru
Hapana. Subiri, subiri. Kameramani hajapiga picha. Ehe. Haya. Mzee wetu, pastor wetu Mapere analishwa keki. 1 2 3, twende. Amen.
Ninakushukuru kwa kuwa
Okay, mgeni wetu Pastor Prince from Zanzibar all the way. Hallelujah. Haya, nenda sasa kwa kila mmoja mmoja kwa heshima. Aha.
fadhili zako.
Ni wewe. Jisemee mwaya. Aha. Haya, unampa kadogo huyo sasa. Kwa kushukuru, tunakushukuru kwa kuwa, kwa maana.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Subiri hapo hapo, msubiri hapo hapo, msiondoke. Tunakushukuru. Haya, mpatie haraka haraka.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Kwa maana walishe, tunakushukuru kwa kuwa, kwa maana
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
tunakushukuru
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
kwa maana waliokombolewa na waseme ho ho nakushukuru
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
kwa maana. Haya, ninakushukuru, ninakushukuru.
Kwa kuwa umwema,
Haya, okay, Bwana asifiwe sana. Sasa subiri kwanza. Haya, Pastor Prince, kwa heshima tu tunaomba umulishe Mama Apostle. Haya, piga Yesu makofi kwa ajili yake, tumpe heshima Pastor Prince, Apostle Prince.
tunakushukuru kwa kuwa
Amen. Haya, Ana na mimi nilishe mimi. Mimi ndo siri. Aha. Aha. Tafute nyingine. Si unipige hata makofi jamani. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wawili tu kwa heshima zao. Amen. Kwa nafasi Pastor Matida njoo.
Esther Kibali.
Haya. Katibu ofisi ya kwangu na wewe njoo upendelewe.
Na Esther Kibali.
Haya. Elisa, mlishe Pastor Matida. Haya, mlishe. Aha. Haya. Aha. Amen. Haya, aha. Njoo binti yangu. Yes, njoo. Aha. Haya, mlishe katibu pale. Pastor Joseph yuko wapi? Hayupo? Haya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Namsaidia Pastor Jose.
Lina na?
Nilikuwa namsaidia Pastor Jose.
Kwa sababu una kiherehere njoo basi. Haya, nakuchagulia kulisha. Haya, haya binti yangu. Okay, Elisa anataka kulisha. Haya, sawa basi. Haya, mlishe. Haya, makofi kwa ajili yao. Amen. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, I want to pray for them. Namba kanisa tusimame. Tusimame. Haya, wa mwezi Ujao tutakula mwezi ujao. Amen. Kwa mwezi ujao tutakula mwezi, ila keki hii ipo pale, usiondoke bila kula nini? Kula keki. Sawa watumishi wa Mungu eh? Yes, kwa sababu ya muda wetu ulivyo. Naomba tuinue mikono yetu juu. Bwana Yesu, nakutukuza kwa ajili ya watu hawa wa thamani, wazuri kabisa, uliwaleta duniani kwa makusudi yako. Na Bwana, ninajua unaendelea kufanya yale ambayo uliyakusudia ndani yao. Kama mtumishi wako ambao umeendelea kwenye hii madhabahu, natamka baraka juu yao, natamka ushindi. Kama nilivyosema, baada ya zoezi hili Bwana, asiwepo atakayeumwa, asiwepo atakayepata mikosi. Wanaohitaji fedha Bwana, milango yao kafunguliwe. Wale wanaosoma, wale ambao wanahitaji kila wanachokihitaji Bwana Yesu, ninaomba ukawatendee kwa ajili ya utukufu wako. Baba nakushukuru, Baba nakushukuru. Amani yako Kristo ikawe juu ya watu hawa kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kushinda, pokea neema ya kushinda. Nyie ni watu wa thamani sana. Baba nakushukuru watumishi wako, pokea kwa jina la Yesu. Imekuwa katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Ongeza makofi yako kwa Bwana.